Nakuabudu Yesu.
Nakuabudu, nakuabudu Bwana, nakuabudu.
Bwana, nakuabudu Yesu wangu.
Nakuabudu, nakuabudu Bwana, nakuabudu.
Baba, umeniita Yesu wangu.
Umeniita, umeniita Bwana, umeniita.
Baba, umeniita mimi, najua, najua,
Umeniita, umeniita Bwana, Umeniita.
najua, najua, najua. Nyumbani kwetu Bwana umeniita mimi peke yangu.
Umeniita, umeniita Bwana, umeniita.
Kwa hivyo nakuamini Yesu
Nakuamini, Nakuamini Bwana, nakuamini.
milele. Baba, nakuamini Yesu.
Nakuamini, nakuamini Bwana, nakuamini.
Fikiria, ningevunjika moyo ningekuwa wapi? Fikiria. Kuna vitu vingi sana ambao zinafanyika katika ulimwengu wa kiroho kwenu, na kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako, mabaya mengi yamezuiliwa na maombi yako. Na shetani anatafuta jinsi ya kukuondoa. Mapito yote ni yako, mapigo yote ni yako, fitina zote ni kwako, chuki zote ni kwako. Watu hawaongei kuhusu mtu mwingine, wanazungumza kukuhusu. Kama kuna mtu amepotoshwa na uokovu, wanakusema wewe. Kama kuna mtu amepotea, wanakusema wewe. Kama kuna mtu amekorogeka akili, wanakusema wewe. Kama kuna mtu wa kufuatafuata wachungaji bila akili, wanakusema wewe. Kama kuna mtu wa kuomba bila maombi ya maana, wanakusema. Hawajui kwa sababu ya kinywa chako usiku wa manane, watoto wao wanasoma na hawajaingia kwa ulevi. Kwa sababu yako hakuna matanga kwenu na miaka inasonga. Kwa sababu yako ndoa zimerudi na miaka ina hey, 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 hey. Wa kuitwa mjinga kwenu ni wewe tu. Wa kufuata wachungaji bila akili ni wewe tu. Wa kuamini chochote bila akili ni wewe tu. Lakini Mungu amenituma nikushauri, ukiacha hata wao wenyewe watalia. Ni kwa nini wanalia? Usiache, usiache, shikilia hiyo anga, na usiku wa leo penya katika maombi zaidi. Na leo tunapotumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu, hata na wao wakombolewe, hata na wao.
Mavazi kwa heshima, mavazi ya madharau ya watu, mavazi ya chuki, mavazi ya matusi, vaa tu. Hata Kristo anayekupaka mafuta naye alivaa mavazi ya chuki na matusi hata msalabani, hata kukufa kifo cha aibu bila nguo. Walihakikisha hana mavazi ndio wamuue. Walihakikisha wamtese tangu usiku wa Thursday, wakamtesa Friday yote hadi jioni, ili wamwonyeshe aibu, lakini alishinda, na wewe utashinda. Mwisho wa maombi yako haya, kutakuja heshima ambao hailinganishi na ya mwingine. Kutakuja utukufu ambao haulingani. Oh Yesu, kutakuja heshima, kutakuja heshima. Iko utukufu umeandaliliwa, haiwezi linganishwa na utukufu wowote. The latter glory will be greater than the former glory. Kikombe hicho kinywe tu, kunywa hicho kikombe, kunywa. Utukufu unaokuja ni bora kuliko utukufu wa leo. Heshima inayokuja. Oh. Maombi yakae moto yasiyozima ndani ya moyo wako. Ukifungua kinywa, mbingu iko attentive, mbingu inasikia. Kama Kornelio, ukifungua kinywa, mbingu inasikia. Hadi Mungu atatumana, hadi Mungu atatumana, hadi Mungu atatumana. Usiache kelele ya maombi.